Kutoka sura ya 20 soma mstari wa kwanza mpaka wa 5, utakuta amri za Mungu zinanenwa pale. Ukianza kufika ule wa 4 na wa 5 utakuta kwamba kuna Mungu anaasa watu wana wa Israeli wasiabudu Mungu mwingine isipokuwa yeye. Na watakavyofanya hivyo, uovu utakavyokuja kwao, Mungu ataupatiliza huo uovu kwa kizazi cha kwanza na hata cha nne cha wale wamchukiao Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo laana inarithiwa. Sehemu ya kutosha kabisa leo tutamuomba Yesu aje aingilie hasa hizi laana za kurithi, maana wengi sasa huwa anachelea kusema wengi, niseme wote, maana sioni huku ukanda huku na sioni hata mtu ambaye hajarithi laana kwenye familia yake. Haleluya. Sehemu kubwa tutakuwa tunamuomba Yesu atutoe kwenye laana zile ambazo ziko kwenye familia. Huku kwenye familia hizi mnazoishi au tunazotoka, utagundua kwamba watu wengi wamekuwa na juhudi, wanataka wafike mahali fulani, lakini hawawezi kufika. Yaani angalipenda afike nafasi fulani au mahali fulani kwenye jamii au nafasi fulani, au aweze nafasi ambayo ni njema kabisa, kitu ambacho ni chema kabisa, anatamani lakini hakuweza kufika. Ukichunguza utagundua hivyo hivyo. Kwa nini wamekuwa hawafiki? Wanatamani na pengine wana uwezo lakini hawezi kufika mahali fulani katika jamii. Kwa nini? Kuna laana huko. Laana ikiwepo hutaweza. Kuna watu pamoja na kujitahidi sana ili wajikwamue kimaisha, lakini umasikini hauondoki kwenye familia zao. Kwa nini? Kwa sababu kuna uovu, kuna laana, na ile laana ndio inayowafanya waendelee kuzunguka kwenye umaskini. Maana hizo ndio kazi za shetani. Haleluya. Haleluya. Kwa laana ni uovu. Kwa hiyo kwa sababu laana ni uovu na inarithiwa, unaweza ukawa hujatenda ule uovu, lakini unazunguka kwenye familia yako ukawa umekuvaa mpaka pale utakapojua namna ambavyo Mungu amekupa kutoka kwenye laana. Vinginevyo hutatoka. Maana kama tulivyokubaliana, mtu anaokolewa kwa maarifa, ndivyo neno la Mungu linavyosema. Haokolewi kwa kusoma vitabu. Haokolewi kwa kusoma vitabu vingi au kusoma hapana, anaokolewa kwa maarifa, na haya ni maarifa yanayotoka kwa Mungu. Haleluya. Ndivyo mtu anaweza kutoka kwenye laana. Tungalikuwa tunaokolewa kwa pengine kwa kusoma, kwa kufanya nini, ungejitahidi sana basi kwa kusoma huku duniani, na pengine niwe na degree nyingi, alafu naweza nikawa nazo nyingi, lakini bado niko kwenye laana, sitaweza kutoka. Maisha yangu hayataweza kufika mahali pale ambako nataka kufika, maana laana ipo. Laana kazi yake inadai ule uovu uliopo, mashetani huko yanayotokana na pale ile laana inakotoka, yale mashetani, roho chafu yanaweza yakawa ni mashetani yanayotawala kwenye familia, pengine kwenye ukoo wako, hayawezi, maana yanadai kiuhalali. Kwa hiyo unakuta familia nyingi zimekuwa chini ya umiliki wa mashetani kwa sababu ya laana zilizokuwa nayo. Kwa nini familia hizo zimemtenda Mungu dhambi? Unafikiri ni dhambi ipi ambayo ni mbaya sana inafanya urithi wa hivi? Dhambi ya kutokumwamini Mungu, dhambi za kuabudu miungu. Kila familia karibu za huku zilikuwa zinaabudu miungu na wana miungu yao. Na mpaka sasa hivi wengine mnajua mkienda kwenu mahali ambako mnaenda kuabudu na kuchinja ng'ombe na kumwaga maziwa na kufanya nini, hiyo yote ndio imesababisha laana na ndio inaendelea kulisha uharibifu kwenye maisha yetu. Haleluya. Hiyo ni miungu. Na Mungu alisha declare laana ya kwamba kama mtaabudu chochote kile, laana itakuja juu yenu, mtajiletea matanzi. Na hiyo laana Itatembea mpaka kizazi cha kwanza cha nne cha wanichukiao. Nikasema kizazi ni takriban miaka pengine 80 mpaka 100. Kwa kama ni kizazi cha nne miaka 400. Ndio maana inatembea tu. Alafu kishafika miaka 400 kile kizazi kile, kwa sababu laana haizunguki tu, inamvaa mtu, alafu ili yale mashetani yakisha hiyo laana inadumu milele, yanamfanya yule ambaye anahusika amevaliwa na laana aendelee kutenda uovu, ili sasa kizazi kingine kianzie pale cha watoto wake waendelee kurithi huo uovu. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka utakapopata maarifa ya namna ya kutoka, hutakaweza ukatoka kwenye laana hata siku moja. Laana hatutoki kwa kunyoosha nguo na kuvaa suti. Hey, unaweza ukanyoosha nguo ukavaa suti na tai, lakini laana yako iko pale pale, hutoki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Inatoka tu kwa maarifa ya Mungu. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni nini? Biblia inasema kuanzia huko kale, Mithali 26 mstari wa pili, sehemu ile ya C na sehemu vitatu. Inasema Mithali 26:2c inasema hivi: laana isiyo na sababu
Haimpati mtu.
haimpigi mtu. Laana isiyo na sababu haimpigi mtu. Bwana Yesu asifiwe. Laana isiyo na sababu. Kwa hiyo ni kwa nini laana zinapiga na zinatupiga? Unakuta tunaingia kwenye laana zina sababu. Sababu ni nini? Uovu, si ndio? Sasa sababu ni dhambi. Dhambi ziko kwenye familia, hizo ndio sababu laana inakupata. Ya ikija huyu mtoto amezaliwa, huyu tutamshambulia. Wengine kuanzia wakiwa wadogo, wengine akifika umri fulani, wengine akifika kuanza kufanya kazi. Imeingia. Kwa nini? Ina sababu. Sababu nini? Kuna uovu kwenye familia. Unarithi. Wewe ni mrithi wewe. Wewe kizazi cha kwanza, cha pili, huyu piga huyu. Sasa kama hiyo laana ni uovu, yale mashetani yanajua kuchambua. Kwanza mtu anavyozaliwa asema huyu tutamrithisha huyu. Kuna laana gani? Kuna laana ya zinaa huku kwenye hii familia. Huyu tutamrithisha hiyo. Ukianza kufika umri wanaanza kukupiga laana ile. Unakuta mtoto au mjukuu ni mzinzi zaidi kuliko babu, kuliko baba. Kwa nini? Ni laana. Ukiuliza kwa nini? Kwa nini asi naelezea hicho ulichokiri, au nakiri ukiwa hapa kanisani au ukionekana, alafu huko hakuna huo ushuhuda. Hicho ndio kinafanya udhaifu na ndio kinafanya laana haiwezi kutoka. Haleluya. Kazi ya Yesu itabaki pale pale kwa wale ambao wanaelewa anachokitafuta Yesu. Hata sasa hivi yeye anaweza mambo yote kila wakati, anachokitafuta hata sasa hivi. Yaani mnaelewa, bahati nzuri wale mnaokuja hapa mnaelewa. Mnajua Mungu anafanya na ataendelea kufanya na hataacha. Bwana Yesu asifiwe. Kinachofanya tushindwe sio Mungu, ni wewe, ni sisi na udhaifu wetu. Mfano, laana nyingi zipo katika kwa watu wengi na familia nyingi kwa kumkataa Yesu. Niwaambia kumkataa Yesu kule kwenye zile familia. Ninyi mnajua kama wewe umekuliwa kwenye familia ambayo inampokea Kristo na inaelewa wokovu, inasema ndio wokovu ndio njia kweli, basi una bahati na umshukuru Mungu. Lakini neno linasema tutapataje kupona tusipopokea wokovu mkuu namna hii? Wakati karibu kila mmoja sisi tumezaliwa kwenye familia zitaki kusikia wokovu, zinaona wokovu kama kila mmoja laana ya kumkataa mwana wa Mungu, kumkataa Mwokozi. Yeye Mungu amemtuma akaambia utakuwa mwokozi wa ulimwengu. Ule unamkataa. Nini tunachokuwa tunakikubali tunakuwa nacho ni dini zetu. Laana. Sijui kama nyie mnajua. Mimi baada ya wokovu ndio nimeona vitu vya ajabu, ndio nimegundua kumbe dini hizi ni nzuri zinakufahamisha Kristo, lakini ndio unagundua namna shetani anavyofanya kazi kule. Nimepata mashambulizi mengi, ninajiwa kwenye ndoto na mijitu ya dini, nataka kwa nini unatoka kwenye dini? Sasa kama ilikuwa ni mizuri, kwa nini unakuja kupigana na mimi? Lazima urudi kwenye dini. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini mpaka sasa hivi yako mabishano tu, hakuna watu wanataka kuelewa, kwa sababu shetani ameweka ngome kule, hataki utoke. Anajua basi we basi kama ni kanisani nenda, lakini wewe kaa huko katika dini, laana itaendelea kuishi. Ukaja kwenye Wakristo walokole huko, haya unakuja umeokoka, nimempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi. Nasema nitakuja kueleza vizuri. Lakini shida ya kwanza inatokea kwako wewe uliyempokea Kristo. Yeyote ambaye anampokea Kristo, neno linasema anywe maziwa, maana yake anazaliwa upya katika roho, anywe maziwa ili aweze kuukulia wokovu. Wewe ukunywa maziwa hujawahi kuukulia wokovu wewe. Kama njoo darasa la kukulia wokovu umeokoka, lakini wewe uko kwenye njia nyingine, utashindaje laana? Huwezi. Ne, nimeokoka na kuja kanisani na ibada, pengine Jumapili utafika, lakini wewe hujakulia wokovu, huna neno linalobadilisha yale maisha yako ya kale, sasa ndio yanakuwa mapya. Hauna, huwezi ukashinda. Hata ukiambiwa basi wala uelewi, hutaki. Hiyo ndio tatizo la kwanza. Ukiuliza ni wangapi walipookoka walipata series ya mafundisho yasiyosimama ya kukulia wokovu ili wasimame kwenye misingi. Hey, hata hapa sijui utapata wangapi. Kwa nini laana isiendelee? Hayo ni mapenzi ya Mungu, maana anajua lazima kitu kingine kipandwe ambacho kitavunja ile kazi ya shetani iliyopandwa na maneno yake na uharibifu wake kwa miaka mingi. Lazima ivunjwe na neno la Mungu. Haleluya. Haijavunjika, utatokaje? Huwezi kutoka. Shetani akapata kitu kingine. Basi hawa wamekubali kuokoka, ni pigo kubwa kwa Yesu, kwa shetani. Ndio wameokoka, lakini akapata pumzi, kwa sababu hawa wamekuwa wapumbavu, hawakai katika neno hajakula, nami bado laana nitaendelea kuwapiga. Wako watu wanatembea kwenye wokovu wamepigwa laana mpaka kisigino kinakunja. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nasema hivyo kwa ujasiri. Ndio maana wengine hawaamini kwamba unaingia kwenye wokovu mapema, halafu unaweza Mungu akakutumia na ukaenda mbali sana ukawaacha. Hawaamini kwa sababu wamezoea wokovu wa sheria na mazoea, unaendelea kuchapwa na shetani katika laana. Lakini ukiingia ukifahamu siri, manake shetani hawezi kukugusa, unashinda, unaondoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hivi wewe ukimkiri Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi leo, ukasema umeacha maisha yako ya kale yote yamepita, ukienda hapo ukianza kuzini, ukianza kukasirika, ukianza kufanya nini, Yesu akufanye nini? Si inabidi wewe ujue uchukue nafasi yako ili neema iweze ikafanya nafasi yake. Haleluya. Si inabidi uchukue nafasi yako na neema ichukue nafasi yake. Sasa wewe usipochukua nafasi yako ukaja ukasema haya mashambulizi yamezidi, yatakupiga na hayatakaya kuacha. Na wala hata tukiomba hapa, kama una mpango wa Yesu huyu kumpokea yeye ambaye ndiye anakupa sababu ya laana kutokupiga, usipompokea na kumkamata kweli kweli, kukubali kutembea katika neno na njia zake, hey, hiyo laana bado itarudi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nasema maneno haya tunayotafakari ni muhimu. Kila anayashika na kuchukia namna ya maisha yaliyopita, huyo Yesu atamvunjia laana na maisha yatabadilika tu. Maisha yatabadilika tu. Haleluya. Niliwaeleza jana kwamba hakuna, kwa kuanza mwaka huu tu tumeanza kushughulika na ngome za kwenye familia, mazingira, tukashughulika na maeneo ya udhaifu, tukashughulika na ngome nyingine nyingi zinazotembea kwenye maisha yetu. Tukaja tukashughulika na ufahamu, vile vitu unafunga fahamu, tukaja kwenye nafsi, sasa tuko kwenye laana. Sasa hebu niambie mtumishi wa Mungu, yule ambaye anakwenda sawasawa na kung'ang'ana na Yesu na neno lake na kubadilika, achana na basi na huko miaka huko kulikopita. Haya hivi tu ambavyo tumeanza. Hebu mmoja aseme vyote nimevishika na nimesimama hivyo, halafu mambo hayajabadilika kwenye maisha yangu.
Nilitaka niseme neno lakini sasa mimi ningalijitafutia mabaya bure. Huyo anayesema hivyo basi huyo anasema Yesu hakufa msalabani. Kama alikufa msalabani hayuko, na wala hakuna kinachoweza kusimama mbele ya kazi ya msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kutoka kwetu kwenye laana ni Yesu Kristo, maana yeye ndiye ametukomboa. Kurithi kwetu baraka, ule mstari wa 14 unasema ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikilie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Laana hiyo inaondolewa na Bwana Yesu ili tupokee baraka. Kama hiyo laana haijatoka, huwezi kupokea baraka. Huwezi. Baraka ni sehemu yetu, ndio. Biblia inasema baraka ni sehemu yetu, na sisi tunabarikiwa katika Roho na Mungu kupitia kwa Yesu Kristo. Maana vile vilivyofungwa kwa kutokuwepo neema vimefunguliwa sasa kwa neema ya kuwepo kwake Yesu. Lakini tunarithi pale ambapo tunavunjiwa vile vya kale, na huwa havivunjwi hivi kwa kusema tu nimeamini. Hapana, kwa kusimama imara. Unaweza ukamkiri Kristo lakini bado kwa sababu wewe hujasimama. Ndio maneno hata mashetani anatumia huko. Hawajasimama. Wasiposimama tutawaonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Hujasimama. Sehemu ya pili hiyo ni ya mtu binafsi. Ya pili inatokana na watumishi sisi. Inawezekana ukawa umeitwa kweli kabisa. Inawezekana ukawa na wepesi ulivyookoka wa kufahamu vitu haraka, lakini ukaingia kwenye utumishi kabla hujakomaa. Unajua ni shida sana kabla hujakomaa, maana huwezi ukawafundisha watu kweli inayoweza kuwaokoa. Bwana Yesu asifiwe. Bado kuna vitu vingi ambavyo vilipaswa kutengenezwa, lakini na niseme hiyo ndio shida iliyoko kwa watumishi wengi hawajakomaa. Nazungumza wale ambao wameitwa katika maisha ya wokovu, sizungumzi wenye dini na mazoea ambao pengine wao habari za wokovu si kitu. Nazungumza na wale wanaokiri wokovu. Haleluya. Na ndio maana pengine kwa sababu ya kutokukomaa, kuelewa misingi ya namna tunavyobarikiwa na kutoka kwenye vifungo vya shetani inakuwa ni ngumu. Au utumishi ambao kwa kuingia kwenye utumishi uliingia kwenye utumishi kwa sababu ninataka kazi. Okay, ni moja ya ajira hii. Ukiingia huku kama ajira ili upate malipo, basi hutakaa uweze kuwapeleka watu waweze wakatoka kwenye uharibifu wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Maana wewe uko kwenye kazi ya mshahara. Kwa kutokukomaa na ndiko kunafanya kwamba wasema njoni tu, Bwana Yesu anabariki, ukija huku unafanikiwa, unafanikiwa, haleluya, fanya hiki basi. Au ukishamkiri Yesu tu, kuna laana. Hamna laana Bwana, laana hamna laana kwa walio katika Kristo Yesu. Wewe lakini kiatu kinakunja, unavaa mpaka kinakunja hapa. Sasa kinakunja hicho kiatu kwa nini? Kwa nini usivae kikiwa kimenyooka? Bwana Yesu asifiwe. Yesu anataka uvae kiatu mpaka kikunje, mpaka soli itoboke. Na hofu ile ya dhambi. Iko laana ambayo naye ameirithi, iko misingi ambayo naye ameirithi hivyo hivyo. Ndio maana nasema misingi ni kitu cha muhimu wapendwa. Haleluya. Kila wakati tukifundisha au tukiwa tunafanya maombi haya, huwa na wasihi ya kwamba sisi tunaosikia maneno haya tuwekeze na tuombee familia zetu na tuwarithishe, tuwajengee watoto wetu misingi ya Yesu. Maana yenyewe ndio haikujengwa kwetu, ndio maana laana zinatupata. Haleluya. Waache wamjue Yesu kuwa Bwana na Mwokozi kuanzia. Usiwarithishe vitu ambavyo sisi tumekuwa katika dini hazikutusaidia. Warithishe Yesu Kristo awe msingi, foundation kwa maisha yao. Utakuwa umewaponya na unaponya kizazi. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Jambo la muhimu sana. Usipende kumrithisha mtoto kwa sababu wewe ni baba, mimi ni baba, kuna namna nilienda ukagundua kwamba haifai. Usipende kumrithisha mtoto. Mrithishe mtoto urithi ulio sahihi. Huo urithi ni wokovu. Mpe maisha, amjue Yesu, awe na uhusiano na Yesu tangia mwanzo. Umemuokoa. Na wewe utakapokuwa huwezi, utatazama, utaona Mungu na kushukuru ulimrithisha kitu chema. Lakini wewe endelea kumrithisha yale ambayo yameleta hasara kwako huko kwenye familia. Wewe unapokuwa unakuwa na majuto mengi, maana mtoto anakuwa haeleweki, unasikia huku kakamatwa huku, huku kaharibikiwa huku, huku hafanikiwi, kwa sababu iko laana, iko misingi mibovu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jenga misingi, misingi ni muhimu sana. Yesu alisema msingi, msingi, msingi ukiwa katika neno, huo msingi hautikisiki. Yesu alisema. Lakini ukiwa haupo katika neno la Mungu, huo msingi ni hovyo, mvua zikija, mafuriko yanapiga, yanaondoka. Kujenga watoto namna hiyo. Laana ina sababu. Kama haina sababu, haimpigi mtu. Tuko hapa tukiwa tunaamini ya kwamba tunaenda kuomba na tutatoka kwenye vifungo vya laana kwa sababu Yesu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ndio sababu yetu sisi ya ile 26 Mithali 2c. Hiyo Yesu ndio sababu yetu ya ni kwa nini laana haitakiwi itupate na ivunjike iondoke kwetu leo. Basi sio sisi. Kama ni misingi ilishakuwepo mibovu, wapendwa. Si mnanielewa? Nataka nifanye kifupi ili kwa sababu nimesema tukienda kwa namna inavyopaswa hatutaweza kwenda. Haleluya. Yesu ndio sababu ya sisi kutoka kwenye laana. Basi maandiko ya Mungu kwenye kitabu cha Galatia sura ya 3 mstari wa 13 na 14 ni muhimu sana kwetu leo hii. Wagalatia 3:13 na 14. Wagalatia 3:13, maneno ya Mungu yasema, Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. Bwana Yesu asifiwe. Kristo alitukomboa kutoka katika laana ya Torati. Sababu ya kwamba laana haipaswi itupige sisi ambao tumeprofess, tumemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Sababu laana haitakiwe na sababu ya kutupiga sisi ni kazi ya Yesu msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Basi unaona hiki kinaweza nikawa kitu kidogo, lakini hicho pia tumekikosa. Pamoja na kuwa kwenye misingi iliyotoka kwenye laana, tumekosa namna ya kuelezwa ni kipi kinachotutoa kwenye ile laana tuliyokuwa nayo. Ni kazi ya Yesu msalabani. Yeye ametuokoa na laana ya Torati. Sikiliza niseme maneno haya ili yawe marahisi. Nguvu, hakuna chenye nguvu ya kuizuia sheria ambayo ndio Torati. Hakuna chenye nguvu ya kuzuia maagano yaliyofanyika kwenye familia yako, kwenye ukoo wako. Hakuna chenye nguvu ya kuvunja maagano hata ya laana zilizokuja kwa ajili ya uovu wako mwenyewe, isipokuwa neema. Ndio maana Yesu alipokuja, sheria Haina kazi tena, maana haikuweza kutuokoa. Kinachotuokoa ni neema. Maana hakuna kabla ya Yesu aliyeweza kuishi na kushika sheria zote na hivyo kumpendeza Mungu pasipo kuivunja sheria. Yesu akaja akaleta ukamilifu, akaishi maisha makamilifu ili aweke mwisho kwa kazi ambayo ilikuwa imemshinda kila mwanadamu. Ili sasa kuokolewa kwetu, kushinda kwetu, kusiwe kazi yetu na nguvu zetu na uwezo wetu, maana tulishashindwa, dunia ilishashindwa, bali iwe kwa ajili ya kazi ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ukinielewa hivyo utajua kwa nini nakwambia sababu yetu moja tu pekee ya kutokupatwa na laana ni Yesu Kristo na kazi yake ya msalaba. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana asema Kristo ametukomboa na laana ya Torati. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba hatuokolewi kwa matendo yetu. Kule katika Torati unapaswa ufanye. Usipofanya basi wewe umeshindwa. Ukifanya sawa kule, fanya hiki usifanye hiki. Usipofanya sahihi wewe kama ni kufa unakufa. Apelekwa mama yule, wale watu wa Torati wanapeleka wale mama kwa Yesu, wanapenda kutoa mfano wake. Huyu tumemkamata kwenye uzinzi. Kwa hiyo sheria inasema pigwe mawe afe. Haya, neema, unaona neema inavyofanya kazi. Yesu anasema okay, yule asiye na dhambi wa kwanza kumpiga jiwe. Wote wakaondoka. Neema inakuja hapo. Yesu anamwambia yule mama, okay, hamna aliyekuhukumu na mimi sikuhukumu. Lakini nakuambia hivi, nenda usitende dhambi tena. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni neema. Hiyo ni nini? Neema. Uovu umekuwa kwenye familia yako, kwenye ukoo wako, ndio. Leo Yesu anasema ndio, kwa kuwa umenijua, umenikiri mimi, laana hiyo naichukua kwenye mti wa msalaba. Lakini usirudie, usiendelee kutenda makosa yaliyoleta laana. Basi. Umeelewa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hilo ni muhimu, natafuta siku nije nielekeze vizuri. Maanake kuna wengine wanadhani maneno ya Mungu yana. Hapana, ukiona laana, nguvu ya laana inaendelea kutenda kazi, kuna namna inalishwa, ina sababu huko kwenye maisha yako. Maana neno la Mungu si tunajua litanguki, na ni kweli linasimama vile vile. Sababu yetu ni Kristo. Kwa hiyo tunapokea maisha mapya. Tukishakiri, tukisimama hapo hivyo, basi kinachotokea, ile mamlaka ya Kristo katika neno lake inakwenda kuvunja ile laana. Ile damu ya Yesu inafuatilia kila mahali kwenye laana, kila kona iliyokuwa na laana inavunjwa, wewe unatoka. Haleluya. Uovu kwa mfano, nini kinaleta uhalali pamoja katika watu waliookoka? Umemkiri Yesu, pengine uko kanisani, lakini bado laana inafanya kazi. Niseme ni Ukristo dhaifu. Mungu hajatuita kuwa Wakristo dhaifu, tumeitwa tuwe watu hodari katika imani. Shetani anatumia hiyo huo udhaifu huo huo kuhakikisha anaendelea kuchochea ile nguvu ya dhambi na laana zilizoko kwenye familia inaendelea kwako na hata kwa vizazi vyako. Basi ndio maana ukielewa hiki ninachokuambia, shetani atakuchukia, atakutafuta aweze namna gani tutamwangamiza huyu, analeta balaa kwenye utawala wetu, kwenye familia hii. Lakini ashukuriwe Mungu, ukielewa na ukisimama hivyo atakutafuta, lakini pia hatakupata. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya watu wengi yako katika, yamewekwa, yamekuwa exposed kwa shetani kwa sababu ya Ukristo dhaifu.
Bwana, mimi nimempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, nimekiri, mimi nimeokoka. Ndiyo. Maisha yako na matendo yako huko duniani, huko kwenye familia, ukiwa peke yako, Mungu anasema anawaheshimu. Mtu akimtumikia anamheshimu. Mungu anakuheshimu hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Mungu anavyowaheshimu watu wake. Kwa kuna shida ukomavu. Mungu anataka okay, hivi vitu ni uovu, inabidi tuache uovu tufanye hivi. Asema Bwana umeshakiri ile uokoka, umemkiri Yesu ukakataa ya kale na nini. Aya, sasa wewe endelea tu. Yesu umeokoka. Sasa hivi safari ya kwenda mbinguni. Mnaishi ya umbea umbea umbea, mnasema wengine wale umewaona umbea umbea umbea. Wewe hapo ndio utatoka kwenye vifungo. Vyote hivyo nawaambia kwenye wokovu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Laana isiyo na sababu haimpati mtu. Kristo amechukua laana, ametukomboa kutoka katika laana ya Torati. Maana amefanyika laana kwa ajili yetu. Maana imeandikwa, amelaaniwa yeye aliyeangikwa kwenye mti wa msalaba. Ndiyo, ni sahihi kabisa. Ni lazima tujue kile kinachotupa uhalali wa zile laana kuvunjika, la sivyo hakitaondoka. Na sio tujue tu, tusimame imara. Tunaposimama imara, Yesu anajua mioyo yetu, na shetani anajua, maana akija anakutana na hilo neno ndani ya moyo wako likiwepo, anajua hapa sina kitu, laana imeisha. Wengi wakifunguliwa unakuta vitu vinaondoka, au wanakuja wanaanza wanapigana kwenye ndoto, wanaanza kushinda, wanaanza ni mashetani anakuja yale ya kwenye, utaona wale mababu wanakuja kule, mara unawapiga, mara wanafanya, lakini dalili ya kwamba unashindwa, dalili ya kwamba udhaifu wako bado unaendelea kukaa duniani. Mtacheza disco nao, mtakula chakula watakupa, mtapika, mtafurahi. Hao baadaye, hao watu wamenipa chakula ni umeshakula wewe. Sio umeshakula tu, ni kwamba mmeshashiriki nyie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ni kwa nini wanashiriki? Wanajaribu kuendelea kuweka mambo yao sawa katika maisha yao ili muendelee kushirikiana, maana hawataki. Mara unakuta bibi nimemkuta ananipa hivi, ananiambia hiki, ananiambia. Wanataka mashetani, wanataka kurithi, hamna cha bibi pale, hamna cha nini, lakini kwa sababu ni kizazi cha walitumikia mashetani, ndio maana atakuja kwa hizo sura ili kurithisha huo uovu kwenye hiyo familia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana niliwaambia, na hapa pia tutaenda kuomba kujitenga. Lazima useme najitenga. Najitenga na hayo maroho na hizo laana za kwenye familia. Kwa kitu gani? Kwa damu ya Yesu. Lakini unapojitenga usiwe tena na ushirika wa namna yoyote na hivyo vitu. Haleluya. Labda nimalizie kwa kusema hivi, najiuliza, sijawahi kupata kuelewa. Kumtumikia Mungu na kumtumikia shetani ni kipi kigumu? Niliwahi kuuliza tena. Ni kipi kigumu na ni kipi kirahisi? Yaani kumtumikia Mungu na kumtumikia shetani, ni kipi kigumu na ni kipi kirahisi? Labda mtu anisaidie. Na usijibu kwa haraka. Ili kujua nini kirahisi kipi kigumu, angalia ni kipi watu wanakifanya zaidi. Ni kipi kigumu, kipi kirahisi? Sema.
Kumtumikia Mungu watu wanaona ni ngumu.
Sema bwana, ni kipi kirahisi? Usieleze, hatuhubiri hapa. Ni kipi kirahisi, kipi kigumu?
Kumtumikia Mungu ni rahisi kuliko kumtumikia shetani.
Okay, sasa ni kwa nini watu wanamtumikia shetani kuliko Mungu?
Wanatafuta mali,
Kwa hiyo ukimtumikia Mungu hakuna mali.
zinachelewa, zinachelewa.
Bwana Yesu asifiwe. Alichosema ni ukweli kulingana na sehemu yake ya dunia, na ndivyo vilivyoko ulimwenguni na mengine mengi, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana neno la Mungu linasema kwamba ni nani ametuloga? Manake kama kile kilicho rahisi Kinachotupa uzima na baraka tunakiacha, tunakimbia na kile ambacho ni kigumu na kinagharimu baraka na uzima wetu. Nani ametuloga? Mtume Paulo anasema kwa Galatia, maana aliwafundisha neno wakarudi kwenye mapokeo yao. Sema ninyi wa Galatia msio na akili, nani aliyewaloga? Bwana Yesu asifiwe. Okay, kama tuko hapa tunaenda kuomba, pengine huo hicho kitu hicho, hili neno hili likupe mwanga, likupe tu namna ambavyo unapaswa kwenda, maana hatuwezi hata tukaongea kila kitu. Biblia inasema kile kitabu cha Maombolezo sura ya 3 mstari wa 64, kuna kitabu kinaitwa cha Maombolezo mahali fulani, sura ya 3 mstari wa 64 mpaka 66. Neno la Mungu linasema mahali pale, utawalipa malipo, e Bwana, sawasawa na kazi ya mikono yao. Na ninyi mnajua mpaka Agano Jipya anasema kila mtu atalipwa kwa sawasawa na matendo yake. Haleluya. 65 anasema utawapa ushupavu, utawapa ushupavu wa moyo, utawapa ushupavu wa moyo laana yako juu yao. Yaani wale wanaoshupaza mioyo watapata laana juu yao. Nasema maneno haya siendi mbali hapa, ambayo nimejifunza na mimi hapa, pengine na wewe. Wanaoshupaza moyo, wenye mioyo migumu watapokea laana juu yao. Maelekezo ya Mungu anatupa njia iliyo sahihi ya kwenda, anatupa. Lakini shida tunayoona ni kushupaza mioyo, kuenenda kwa ile njia. Tulijifunza hapa, iko njia ambayo Mungu amemwekea kila mtu. Ukiacha kuifuata hiyo njia, ukaanza kufuata njia zako au njia za huku duniani, umeshupaza moyo. Neno hili linasema laana inakuwa juu yako. Na sio kitu kigeni kukuta hapa tunafanya huduma za kufungua watu, kusema watu hawatii, unapoteza muda, wakitoka hapo tutawaingilia tu. Kwa sababu gani?
Bwana Yesu asifiwe.
Hawatii.
Haleluya. Tunamshukuru Mungu. Twende kwenye tafakari ambayo ni utangulizi wa ibada yetu ya maombi leo. Tunapaswa kwenda kwa muda sana, manake nafikiri muda wetu wa kuomba ni mfupi, na ndio maana na hatuwezi kuomba pasipo kusikia tunaomba nini. Haleluya. Kwa hiyo, kwa sababu wote tunaelewa nini tunachoenda kuomba leo, nianze kwa utangulizi huu. Maombi yetu yatahusu kwenda kuvunja laana kwenye maisha yetu. Niweke tu kwa urahisi, kwa sababu tukisema tunafundisha kuhusu laana na ilivyo kwenye Biblia, hata wiki moja inaweza ikawa ni ndogo, lakini tupate kidogo kuhusu ni nini maana yake ili tujue tunaenda kuomba nini. Kwa kifupi kabisa, laana ni uovu unaokuwa juu ya mtu, watu Familia, jamii, ukoo, kabila, taifa, hata mataifa. Ni uovu unaofuata. Kama laana iko kwako inakufuata, ni uovu unakufuata. Kama laana iko kwenye familia yako, uovu unafuata familia yako. Kama iko kwenye ukoo, uovu unafuata ukoo huo. Kwa ndio maana umewahi kusikia, oh, kuna magonjwa fulani ya ukoo fulani, kila mtu kwenye familia anaugua hii. Ni laana. Kuna uovu unafuatilia kila mtu. Akizaliwa kule, ule uovu umeshamvaa, manake uko kwenye ile familia. Kwa nini laana ni uovu? Maana laana haiji pasipo kumtenda Mungu dhambi. Ukijua hivyo vitu virahisi tu, wala usifikiri sana, jua tu laana haiji kwa mtu yeyote ile pasipo kumtenda Mungu dhambi. Kwa ndio maana ni uovu unaowafuata watu, maana laana inatokana na dhambi. Kwa nimesema hatutaweza kuongea kila kitu. Ziko laana nyingine za maneno tu, yananena, unanena, unanena, lakini haya maneno lazima yawe maovu, yanapingana na maneno ya Mungu, ndio yalete uharibifu juu ya mtu, watu, familia, kwa vyovyote vile ni uovu. Sasa uharibifu wa laana uko hivi kwamba inarithiwa. Ndicho kitu kibaya kuhusu laana, inarithiwa. Na ninyi mnafahamu, wale tunakaa hapa, hizi ni ibada tunazokwenda nazo, zinarudia kwa kadiri Mungu anavyoendelea kutuelekeza, lakini mtakuwa mnafahamu laana hizi zinarithiwa. Yaani kwa maneno mengine ziko kwenye mnyororo. Kama ni kwenye familia, inazunguka mnyororo wa ile familia. Kwa inarithiwa, ilikuwa babu alikuwa hivi, haya mtoto atakuwa hivi. Mwawe kusikia huko babu alikuwa ana wake wengi, kwa hiyo na mtoto hivyo hivyo. Au alikuwa mchawi, haya anataka na mjukuu, kuna mjukuu anayetakiwa kurithishwa, mtoto alikuwa mchawi. Au alikuwa wezi, huo kwenye hiyo familia wote ni wezi. Au walikuwa hawawezi kupata elimu au hawasomi, kila akifika hatua fulani basi inaishi hapo. Hiyo ni laana, manake iko kwenye mnyororo wa hiyo familia. Kushupaza moyo. Biblia inasema ingelikuwa heri leo mkisikia sauti yake msifanye migumu. Kwa hiyo kuto kusikia neno la Mungu na kulishika na kulifuata ni kushupaza moyo. Laana lazima itakuwa juu yako, na utaendelea kuja kanisani kuendelea kusema umeokoka, lakini laana itakuwa juu yako. Nini makusudi ya Yesu? Yesu anataka tutii neno lake, tusishupaze mioyo, ili maneno yake na kazi yake ya msalaba ifanye kazi ya kuondoa kila aina ya laana mahali ilikokaa kwenye maisha yetu. Ndicho anachotaka Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sintafundisha, sintaelekeza kwa ushabiki kwamba Yesu atakuvunjia laana na utakuwa huru kwa sababu umekuwa huru. Ingekuwa ni hivyo, wengi kusingalikuwa na kitu chochote cha madai cha laana huko kwenye maisha yetu. Viko vitu ambavyo mimi kwa miaka mingi nilivifahamu, lakini vimepata kuja kuondoka hivi karibuni, maana sikufahamu. Nilitembea pamoja na kujua kwamba hiki kitu neno linasema hivi, kuna namna sikutii, nikashupaza moyo, nikataka kuenenda kwa namna ambavyo nilielewa tangu mwanzo. Haleluya. Mungu hayuko hivyo. Mungu anataka unyenyekevu na utii. Ushuke, ukubali kila neno analolisema, ulitii jinsi lilivyo, si namna unavyolielewa wewe. Na Roho Mtakatifu atakusaidia kujua kama ulielewa kitu vibaya kwa makosa, atakusaidia kukuambia hiki ulielewa kwa makosa. Ukifuate kwanza, ukielewe kwa usahihi. Na ukiendelea kushupaa, bado ataendelea kukupenda, ataendelea kusema na wewe hata kuacha, lakini ataendelea kupiga hodi mpaka uweze kuachilia moyo wako. Na ule mstari wa 66 asema,
Utawafuatia kwa hasira na kuangamiza, wasiwe tena chini ya mbingu za Bwana. Hiyo ndio mwisho wa laana. Wale mapepo ya laana hasa yale ya kwenye familia yavoshika watu, nataka tumuangamize. Nataka nini? Unataka tumtese. Nataka nini? Unataka tumuue. Nataka nini? Nataka tuharibu mambo yake. Lazima uangamie huku, huwezi ukafurahi. Watumishi wa Mungu, hutakaa, shetani hatakaa kufanya upate furaha. Unajua anavyodanganya watu, kila mmoja anawadanganya kwamba huku duniani kuna furaha kwa namna ya starehe. Atakufanya uende club, utaenda kwa muda na utaweza tena. Atakufanya uingie kwenye zinaa, utaenda kwa muda na utapigwa, atakuacha unalia kwa maumivu mbalimbali, si ya magonjwa, ya umaskini, ya kitu gani. Atakufanya uwe mlevi, baada ya muda mfupi utachakaa, utachakaa na mwisho maini yataungua, alafu utakufa, utaondoka mapema tu. Na kadhalika na kadhalika, mambo yake mengi aliyoyafanya. Atakufanya uvute sigara na bangi ili uharibikiwe, utachanganyikiwa na mwisho utaondoka. Hizo ndio kazi za shetani. Wala msiniangalie kwa huruma, hiyo ni kazi za shetani. Anazifanya tu. Haleluya. Na lazima tu tuziseme. Kwani wewe uzijui? Haleluya. Tunazijua au hatuzijui? Zipo kwenye maisha yetu, kwenye familia zetu au hazipo? Zinaendelea tu. Unazichukia au unazipenda? Bwana Yesu asifiwe. Na washauri tuzichukie wote, tuseme hapana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu anataka sisi tukubali namna hiyo. Ndio maana alisema kwamba tusipopokea ufalme wa Mungu kama watoto wadogo hatuwezi tukauingia. Unajua sisi wengi, wengi tunajidai sana sisi ni watu wazima, tuna hekima na busara zetu. Huwezi ukaingia mbinguni. Yesu alisema lazima tupokee ufalme wa Mungu kama watoto wadogo. Maana yake tuwe wanyenyekevu, tuponde mioyo, tusijifanye wenye akili. Sisi ni wenye akili kuliko Mungu aliyeandika hili neno. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuweze tukafunguliwa. Yesu anasema nani aliyewahi kujitaabisha akaweza hata kubadilisha unywele wake, au akaongeza kimo chake kwa mkono mmoja, kama kwa mfupi akaongeza kimo chake? Nani? Hayupo. Na kama hayupo hatokuwepo, na hakitakuwepo chochote duniani. Sote lazima turudi kwa Mwokozi. Amesema yeye ndiye njia, ndiyo njia, hakuna njia nyingine. Yeye ndiye ukweli, nje yake kuna uongo, hakuna ukweli mwingine. Yeye ni uzima, nje yake kuna mauti, hakuna uzima mwingine. Haleluya. Ndiye kila kitu. Ndio, ni kweli kuna misingi mibovu, mibovu mingi. Animalizia hapo. Lakini unapokutana kwa Yesu ukajitoa kwa dhati, ataifuta hiyo yote, atakupa maisha mapya. Ya kale yatapita, utakuwa kiumbe kipya kweli. Haleluya. Nimewaona walokole wa ajabu. Haya kale yamepita, nimekuwa kiumbe kipya, lakini ana matabia machafu machafu. Sasa haya kale yaliyopita ni yapi? Ni kwenda kanisani, kuja kanisani, kukaa hapa. Ukirudi huko tabia zako zile zile, dhambi zile zile. Haya ndio maisha mapya. Hebu msiniambie kitu hicho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Muambie ninyi mnaosema mmeokoka, na muambie walokole wenzenu, Yesu anawataka wabadilishe tabia. Sio habari ya kusema nimeokoka. Hatuwezi tukajificha kwenye kivuli cha wokovu wakati tunamtenda Mungu dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kama tunachukia, tunataka Yesu aingilie mambo yetu, afute na zile laana, kweli tumpende yeye. Yeye ndiye aliyesema mtu akinipenda atazishika amri zangu, atalisikia, atalishika neno langu. Na akasema amri zangu ndio ngumu, ndio maana sio ngumu. Ndio maana nikasema nini kigumu sasa? Shetani ni mwongo. Biblia inasema yeye anayodanganya ndiye anayehusika kudanganya ulimwengu wote. Ufunuo 12.
Ukianza kusoma mstari ule wa 9 utagundua ule wa 9 pale mwisho anasema kwamba shetani huyo ibilisi ndiye audanganyia ulimwengu wote. Hata sasa hivi anamdanganya kila mtu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa nini sisi tupate neema na usikie maneno haya, usikie alafu ukubali kurudi pale pale? Alafu unasema hii laana kila mtu ni, hakuna mmoja ambaye nimewahi kukaa naye akaacha kukueleza namna familia yake ilivyo na nini na mahali ambako anafikiri ni mlango wa laana. Sasa wewe kwa nini hutaki kusimama kabisa kwa Yesu? Kwa hiyo unafurahia hiyo laana. Unaifurahia? Hujawahi kupigwa na mimi nimepigwa, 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 au umepita umepigwa, umepigwa, alafu unakuja kugundua unaona kumbe pale ndio mchezo wenyewe. Yesu sitoki. Sitoki. Ng'ang'ana kama Yakobo, mwambie Mungu sitoki mpaka umenibariki, mpaka umevunja laana hii. Bwana Yesu asifiwe. Sitoki na mimi kwako siondoki. Maneno ya Mungu yatatimia. Kitabu cha Ezekiel 18 anasema nafsi inayotenda dhambi ndio itafanya nini? Ndio inayokufa. Hayo maneno yatatimia tu pale unaposimama na Yesu ndani kwenye maisha yako kukawa hamna dhambi. Hakuna laana itakayotenda tena kazi. Sasa sijui itapita kizazi cha kwanza mpaka cha nne. Neno la Mungu linasema nafsi inayotenda dhambi ndio itakayokufa. Mwana hata urithi uovu wa baba, wala baba uovu wa mwana. Kwa jina la Yesu mimi ni mwenye haki, maana nimemwamini Kristo amesafisha makosa yangu, natembea katika utakatifu, laana hutanipiga kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Aha, ni nani anasema ukisema hivyo, ukiishi hivyo, hautabadilika, laana itaendelea kwenye maisha yako? Haiwezi kuendelea. Hivi vitu vinajua, neno la Mungu liko wazi, ukombozi wetu ni wazi. Kila mahali kumekuwa na vigingi, ukipita hiki kigingi, ukipita hiki kigingi. Leo hii vile ambavyo vinatokana na nguvu ya laana, tukubaliane na tutaimimina mioyo yetu kwa Yesu kabisa, tuweze tunapoimimina tusimimine leo, tukubali hivyo kuimimina mioyo yetu. Ninafikiri mimi kama ni zawadi ambayo Mungu angaliweza kusema anaitoa kwa maneno ya Mungu tunayohubiri hapa, ni kama mioyo yote ya watu ambao wamewahi kuja hapa ingalikuwa inapokea ile neno alafu ikaenda kuliishi. Lakini thubutu, mioyo migumu. Thubutu. Ningalikuwa leo namtukuza Mungu, naambia Mungu, huruma yako unione, usiniache, maana ona wale watu wanaokutukuza. Lakini thubutu, mioyo migumu. Wanasikia hawapokei. Haleluya. Na leo naomba Mungu, unaposikia neno hili usifanye mgumu moyo wako. Usitoke hapo ukaendelea na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa committed kwa Kristo. Wokovu huu unabidi uulishe kwa maisha, ni maisha, ni matendo, sio unapoamua. Hii dunia ina kila namna ya njia unayotaka ambayo unaweza ukaamua, lakini sio njia ya Mungu. Iko njia ya Mungu huku duniani ambayo watu wake watakatifu wateule wanaipita mpaka wafike mwisho. Iko njia ya Mungu, na njia ya Mungu si njia za huku duniani. Unataka kwenda kwenye njia ipi? Jana tulisema ya kwamba wako kwenye kanisa, wako samaki walio wema, wako samaki wabaya. Wewe uko kwenye kundi lipi kwenye kanisa? Katika kanisa kuna wanawali wapumbavu na wako wanawali. Wewe uko kwenye kundi lipi kwenye hao wanawali? Jina la Bwana libarikiwe. Yesu akirudi anakukuta wapi? Nataka kukuhakikishia kama uko kwenye hili na umeamua na unachukua hatua kuwa kwenye kundi la wanawali wenye werevu, wenye akili, basi wala hakuna laana itakayokaa juu yako. Maana maneno ya Mungu yataenda kutimia kwamba hakuna hukumu kwao walio ndani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tusimame tena kuwaongoza hatua kwa hatua namna tutakavyoenda katika.